Ni usiku wa kuamkia Novemba 25 kumetokea maafa ndani ya mtaa wa Bugosi uliopo kata Nyamisangura wilaya ya Tarime mkoani Mara kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha na kuujaza mto mkubwa maarufu kwa jina la Mto Mori na kupelekea maji kuvuka mipaka ya mto huo na kusomba nyumba 4 zilizojengwa kwa tope ndani ya mita 10 za mto huo. Watu 8 wafariki dunia, wawili waokolewa na mmoja mpaka sasa hajapatikana, anayedaiwa ni mtoto anayefahamika kwa jina la Chora. Jambo TV imefika eneo la tukio na kuzungumza na mashuhuda pamoja na jeshi la uokoaji. Halikadhalika Jambo TV imezungumza na mwenyekiti wa halmashauri ya Tarime mji Mheshimiwa Daniel Komote pamoja na mganga mfawidhi pamoja na diwani wa kata Nyamisangura ambaye tangu awali aliungana na timu ya uokoaji kufuatilia miili iliyokuwa ikitolewa taarifa pembezoni mwa mto huo.
Naitwa Mrakibu wa Zimamoto Agustino Magere, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara. Ndugu wananchi wa wilaya ya Tarime, mnamo tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2024 majira ya saa 5 usiku tulipokea wito wa taarifa ya maokozi kutoka wilaya ya Tarime ikiwa ni mtaa wa Bugosi kata ya Nyamisangula ambako ni familia yenye makazi ya watu nyumba 4 ambazo zilisombwa na maji, na mwanzo ilipelekea kusadikiwa kuwa kulikuwa na familia ya watu 9, lakini mwanzo ilikuwa ni familia ya watu 9 au 10, lakini mpaka saizi tumeweza kupata miili 8 ambayo iko tayari. Lakini tu ukichukulia eneo ambako kumetokea ajali hii na ujenzi uliotumika, huu ni uzembe kwa kutozingatia mpango miji, kwa sababu mkondo wa maji au wa mto ni jirani na sehemu ya makazi. Kwa hiyo ni ujenzi usiozingatia utaratibu wa kiserikali wa mpango miji. Kwa hiyo huu ni uzembe mwananchi kwenda kujenga katika kingo ya maji. Hatuwezi kupepesa maneno kwa sababu ya ujenzi uliofanyika. Wito wangu kwa wananchi wote wa mkoa wetu wa Mara, hususan wilaya yetu ya Tarime, wananchi wachukue tahadhari kufata ujenzi ulio halali kupitia halmashauri za miji katika idara ya mipango miji, na wanapopewa maelekezo wasio wabishi. Athari yake ni kubwa kama inavyoweza kuonekana hapa leo, tumepoteza wapendwa wetu. Kwa hiyo niwatake wananchi wetu wa mkoa wa Mara, hasa eneo hili la Tarime, wale wote ambao walioko kando kando ya mabonde ambako kunapita mto, basi ni vizuri wakachukua hatua za kuhama kwa wakati kipindi hiki cha mpito, kuepusha madhara ambayo yanaweza kuja kutokea. Lakini kingine ni wananchi pia kufata sheria, kutii sheria bila shuruti. Kumekuwepo na changamoto ama za kutaka maeneo ya makazi kujenga pasipo kuzingatia utaratibu wa kitaalamu. Kwa hiyo wananchi, mnapokuwa mnashauriwa na wataalamu wetu wa halmashauri hasa mpango miji, ni vizuri mkachukua hatua. Leo tunaongea habari nyingine, wapendwa wetu wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo tukio hili kwenye eneo la ujenzi, huu ni ujenzi ambao aliyekuwa anaishi katika eneo hili basi ya kuzingatia taratibu, ni ujenzi ambao ni wa uzembe, ujenzi holela usiozingatia mipango miji ya serikali. Kwa hiyo wito wangu kama kamanda wa zimamoto mkoa wa Mara ni watake wananchi wote kuendelea kuchukua tahadhari. Lakini wito mwingine ni sehemu ambazo kumekuwa na sehemu nyingi, makazi mengi, watu wanachimba visima, wanaweka mashimo labda ya ujenzi hayafukiwi, wanaachia watoto labda wanapita. Kwa hiyo yeyote ambayo atakuwa na shimo amechimba kwa ajili ya ujenzi au maeneo mbalimbali au madimbwi, watoto hupenda kwenda kuchezea kwenye maji, maeneo hayo yawekewe tahadhari ya watoto wadogo kutoweza kuchezea. Na mwisho, inapotokea janga la moto au maokozi kama haya, wakumbuke kupiga namba 114. Kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunawapeni pole familia zote ambazo zimekumbwa na dhama hii ambayo ni msiba na maokozi. Kwa hiyo tuwatake watu kutii sheria bila shuruti kwa kufuata mipango miji iliyo salama. Asanteni.
Mheshimiwa, kwa niaba tu ya wananchi kwamba nyumba 4 ambazo zilikuwa maeneo haya ambazo zimesombwa na maji na umetueleza kuwa miili 8 mpaka sasa imepatikana, pengine waliosombwa walikuwa wangapi, na pengine jeshi la polisi linaendelea kufanya utafutaji wa miili mingapi au pengine kutafuta watu wangapi?
Mwanzo katika taarifa zilizokuja za awali kulisadikika ni watu 10, lakini jana kwa taarifa zilizokuwa nazo kwamba wawili waliokolewa ambao ni mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo ilisadikika kwamba vifo sasa itakuwa ni 8 kama tutakuwa tujakosea kwa taarifa kamili. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni wananchi wenyewe wenye eneo hili ndio wanapaswa watupe ushirikiano kuweza kubaini, kwa sababu sisi hatutaweza kujua, wale wananchi ndio wanaweza kubaini, je, uhakika huo namba tuliyoisema ndio mwisho au bado ipo, na kama ipo Basi tuendelee kupata ushirikiano na wananchi ili kupata idadi kamili, na taarifa kamili ya mwisho wa tukio tutaisema baada ya majumuisho. Hii ni taarifa ya awali kwa sababu zoezi bado linaendelea katika maokozi na kutafuta miili mingine ambayo bado imesalia.
Katika miili 8 ambayo imepatikana, pengine kiumri kuna watoto?
Ndio, tutaainisha baadaye, nadhani taarifa ya jumla itaainisha, lakini taarifa ya awali tumetaja vile. Baada ya taarifa ya mwisho tutatoa na majina na umri wao na makazi yao na ilikuwa ni wapi. Ila taratibu zingine na jinsia, taratibu zingine za kiserikali zitaendelea kwa mujibu wa taratibu kufuatia halmashauri yetu ya Tarime na lakini kufuatia ofisi ya mkuu wa wilaya ya Tarime, nadhani inaratibisha jambo hili.
Kwa majina mimi naitwa Daniel Komote, ni diwani kata ya Nkende, lakini pia ndio mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tarime. Nitumie nafasi hii kwa kweli kutoa pole sana kwenye familia iliyopoteza wapendwa wao. Nishukuru sana serikali kwa maana ofisi ya mkuu wa wilaya, DAS, lakini pia na mkurugenzi. Tukio hili lilivyotokea tangu usiku wamekuwa karibu sana wananchi. Na hiyo ndio utaona sasa umuhimu wa serikali kuwa karibu na wananchi wao. Na niwashukuru wote, nishukuru jeshi la polisi. Jeshi la polisi tangu usiku wamehangaika, hata sasa hivi mmeona wameenda kufuata miili mingine kule Utegi. Lakini pia nitumie nafasi hii kushukuru sana kamanda wa zimamoto kutoka mkoa, amekuja kwa ajili ya kutusaidia na kutoa ushauri mbalimbali wa kitaalamu. Kama mlivyomsikiliza, ametoa maelekezo ya awali na maagizo ya awali. Lakini tumefika hapa kwenye eneo la tukio. Ukweli ni kwamba hakika maji haya tuliyaingilia sisi, lakini kwa sababu wapendwa wetu wameshafariki, tutasema tu kwamba lazima tushirikiane wote kwa ajili na kuwahifadhi na kuwapa heshima zao za kibinadamu. Na mimi kama kiongozi wa wananchi pia nitumie nafasi hii kwa kweli kutoa wito kwa ndugu zangu, jamii inayoishi kando kando ya mito, lakini pia na mito mikubwa. Hakikisheni mnaona mnachukua tahadhari zote zile, wewe mwenyewe kwanza, kabla serikali haijaja kukuambia hapa hapastahili, lakini wewe jionee mwenyewe, hivi hapa maji yakija, mto ukikosea njia au ukifata mkondo nitapona? Manake tunapopoteza wapendwa wetu sio hasara kwao kwenye familia hiyo tu, lakini pia hata kwa taifa. Manake hapa nachojua wamefariki watu wa rika tofauti tofauti, umri tofauti tofauti. Hakuna anayeweza kujua kesho ya mtoto kama huyo aliyekuwa naishi hapa, aidha kama yupo au nani. Kwa maana yake sisi wananchi wote ni wa muhimu kwenye nchi hii. Tumefika kwa ajili ya kuhani na kutoa pole, kushirikiana, na nimpongeze pia diwani wa kata ya Nyamisangura, amekuwa na wananchi wake wakati wote mpaka sasa hivi wameungana na jeshi la polisi, OCD hajalala, wameondoka kwa ajili ya kwenda kufuata miili ya marehemu. Na narudia kushukuru mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu Meja Gowele, lakini Mwalimu Mwaisenya ambaye ni DAS, mkurugenzi wa halmashauri ya mji Gimbana, kwa namna ambavyo umeungana wote na wananchi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wapendwa wetu miili iliyozama yote inaopolewa na tukahifadhi kwa pamoja. Sisi kama viongozi tunaendelea kuwa na nyie wananchi, na niwaombe muendelee kuwa watulivu, na mnapokuwa mkijenga, wanapowaambia tupata kibali, maana yake mtaalamu yule ajiridhishe na eneo ambalo umejenga kwamba liko salama. Sasa inawezekana hata hao walijenga hapa bila vibali. Kwa hiyo umuhimu wa vibali ni pamoja na hivyo. Kiongozi wa halmashauri hawezi kukupa, serikali haiwezi kukupa kibali wakijua kwamba eneo ni hatarishi. Kwanza lazima watathmini eneo unataka kujenga, ndipo waweze kukupa kibali cha kuendelea. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sisi wenyewe ndugu zangu. Ukweli ni kwamba kila mmoja anaumia na inauma kumpoteza mwanadamu.
Mheshimiwa, tukumbushe, huu ni mto gani na miili iliyopolewa nani imepolewa katika upande upi?
Sema huu ni mto unaitwa Mto Mori, ni mto mkubwa sana na ni mrefu. Na huu mto ukijaa ni hatari. Ukiangalia ndugu mwandishi wa habari, angalia kule ng'ambo jinsi mahindi yamelala. Yaani hapa hata ukija unaweza usijue kama kulikuwa na nyumba. Maana yake huu mto ni mkubwa, na nishukuru pia injinia wa halmashauri ya mji kwa maana ya TARURA ameshapitia madaraja yote. Hii kama kuna daraja limesheki, na anasikia kwa taarifa alizoniambia ameshaweka utepe. Kama kuna viashiria vya kuharibu au kubomoka kwa daraja, ameweka viashiria vya utepe. Wananchi, zingatieni tahadhari zote zilizowekwa na wataalamu.
Baada ya kutokea kwa maafa hayo, wananchi waishio kata Nyamisangula kwa umoja wao wamejitokeza kuchangishana kwa ajili ya kuweza kupata fedha zinazoweza kukidhi mahitaji ya kuweza kuwahudumia kama chakula pamoja na kununulia nguo kwa ile familia iliyonusurika ambao wengi wao wamekosa mavazi. Halikadhalika, kupitia Jambo TV, wasamaria wema hao wameiomba serikali pamoja na wadau mbalimbali kuweza kujitokeza kuchangia chochote kitu ili kuweza kukidhi mahitaji ya familia Nusurika. Lakini pia wameeleza kuwa familia hiyo kwa sasa haina makazi wala haina popote pa kushika, maana vitu vyao vyote vimekwenda na maji wala hawana cha kufanya kwa muda huu.
Kwa mwanzo tulihamaki sana, lakini sasa hivi tumepata mwanga angalau kidogo baada ya kuona familia iliyonusurika iko hapa na tunayo pamoja. Kwa hiyo tumewiwa kuchangia chochote kile kidogo kitakachopatikana tuweze kuwapa wapate jinsi ya kujikwamua, maana hawana chochote, hawana lolote zaidi ya uhai wao. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba na nyie angalau muweze kutuwezesha.
Pia tulikuwa tunaomba serikali kama hii familia iliyonusurika sasa hivi naona imehifadhiwa hapa. Sasa kama serikali si mngeitafutia hifadhi kwa muda ili wapate nani, ili wapate fahamu na wenyewe wajue hivi wanaenda wapi, wataishi wapi.
Ndugu zangu, tusikilizane. Tangu asubuhi mmekuwa na DAS, mmekuwa na mkuu wa wilaya. Wanashughulika.
Mbali na familia hiyo iliyonusurika, Jambo TV imezungumza na mashuhuda hawa ambao wameeleza hali ilivyokuwa.
Naitwa Zakaria Rioba Malo.
Tueleze Zakaria, kitu gani ambacho pengine ulishuhudia katika eneo hili la tukio?
Mimi nilipofika hapa nikukuta huyu bwana mdogo yule binti kijana yule amemshikilia yule binti akambana hapa kwenye mti hapa hapa. Maji yakoma yako kule. Sasa tukafika mimi na mtendaji hapa na mdogo wangu anaitwa Maroba Mbale na wengine wakawa wameshafika hapo. Sasa kuna vijana fulani wakaja, tukataka kuja kumuokoa kabla maji hayajaanza kupungua. Kuna vijana fulani wakaja wa Bugosi kule. Walivyofika ndio wakatupa msaada wa kamba kwamba tuweze kuwarushia kamba angalau waje na ile kamba tunawavuta. Lakini baadaye tukaona ile kamba haikuweza, isingetusaidia lolote. Ikabidi tumshauri bwana mdogo aliyekuwa amembana huyu binti hapa katikati kwamba ashikilie hivyo hivyo asije kaachia. Unaona maji sasa, maji yalivyopungua yakapungua yakapungua, ndio tukapanga mstari tukaja mpaka hapa. Bambala akampa huyu binti mkono, mimi nikamshika huyu kijana, ndio tukajaribu kuokoa mpaka kule ng'ambo kule.
Kwa wakati huo mnafika eneo hili, maji yalikuwa yamejaa katika eneo hili yote,
Maji yalikuwa yamejaa pote, yalikuwa kwenye mpapai kule. Sisi tulikuwa nyumba zilikuwa hazipo, zilikuwa zimeshaondolewa zote.
na nyumba tayari zilikuwa zimeshaenda chini. Waliokuwa wamekumbatia mto wanakadiriwa kuwa na umri wa kiasi gani?
Yule binti miaka 16.
Na kijana?
Kijana miaka 20 na 24, 22.
Kwa maana hiyo ni mtu na dada yake ambao walikuwa wameshikiliana kwenye mti, lakini hao mlifanikiwa kuwaokoa wote.
Ni mtu na dada yake. Tuliokoa wote.
Mimi naitwa Julius Nyewegama Matinyi, mimi ni mstaafu wa magereza. Nilishawahi kuja kwenye maeneo haya wakati wanajenga, nikawaambia kwamba maeneo haya kwa vipimo sahihi, ili eneo mliojenga sio sahihi. Wakati wote mto huu unafahamika kwamba ni mto ambao unajigeuza geuza, mara maji yanakuwa mengi, mara yanapungua, lakini hakuna mtu aliyenisikiliza. Mara ya kwanza akaja akagongwa hodi, akabomoa nyumba, yakatoa ule udongo. Zilikuwa nyumba za udongo kama mnavyoona hapo, mwandishi wa habari, ulikuwa ni udongo tu. Mara ya pili akarudi akapiga hodi. Mara ya tatu tukaja tukawaambia, hawasikii, lakini tunatoa wito sisi kama wananchi wa hapa, inavyotokea kama kuna mtu mwingine amejenga karibu na mto, sasa huu ni muda mwafaka wa kuamua kuondoka, na tutapita nyumba hadi nyumba kuhakikisha kwamba tunawashughulikia wale wote waliojenga karibu na mto. Hatutawaachia, hatutaishia hapo. Mimi ni mwananchi wa hapa. Ndugu mwandishi wa habari, angalia jinsi gani mto ulivyoleta madhara upande wa pili. Angalia wale wote sasa hivi hata mazishi yatafanyikaje? Huu ni msiba wa mkuu wa wilaya sasa hivi au mkuu wa mkoa. Ndugu hawana pa kushika, hamna jengo hapa tunaposimama, mwandishi wa habari, hapa ni ndani ya nyumba, tupo ndani ya nyumba kama inavyoonekana, na angalia yote ni mashamba. Mtu anajenga mtaro kama huu, anategemea kwamba maji yanayotoka kule yatazuia kweli mtaro? Na ni makosa, yuko ndani ya hatua ambazo mto mkubwa kama huu unatakiwa ajenge kuanzia mita 60. Mto mdogo ndio mita 30, lakini tayari ameshakosea ujenzi. Kajenga ujenzi holela ambao umeleta madhara. Nadhani sasa kwa hili tukio tujifunze jinsi ya kujenga na jinsi ya kusikiza viongozi wanapokuja kukutembea. Kwa mfano mimi nishawatembelea nikawaambia hapa sisi kinachofuata tutakuja kuokota maiti, na kweli imetokea.
Jambo TV kabla ya kuzungumza na wanusurika wa maafa hayo ambao ni familia ya pili, ilimtafuta mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Bomani, naye akaelezea ni miili mingapi ameipokea, ambapo alisema ni miili 7 kabla ya mmoja wa 8 kuongezeka.
Kwa majina naitwa Yona Mchares, ni mganga mfawidhi hospitali ya mji Tarime au Bomani. Au usiku wa kuamkia tarehe 25 kwa maana ya tarehe 24 tulipokea majeruhi wawili wa kusombwa na maji ambao ulitokea baada ya mto kuwa umefurika baadaye kuingia kwenye makazi.
Majeruhi hao tuliwapokea usiku, walipata huduma ya kwanza na hali yao sasa hivi wanaendelea vizuri. Ni wawili kama nilivyosema, wa kike na wa kiume, ambao wa kiume ni miaka 18 na wa kike ni miaka 17. Hali zao ziko nzuri na wanaendelea vizuri, lakini hali kadhalika mpaka sasa hivi tumeshapokea miili 7 ambayo imehifadhiwa kwenye jengo la mochwari, ambapo kati ya hiyo miili 7 wawili ni wa kiume na watano ni wa kike. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo tunayo mpaka muda huu hapa hospitalini kutokana na hao ajali ya mafuriko na majeruhi hao wawili ambao tunao jengo la dharura. Asante.
Baada ya taarifa hiyo ya mganga mfawidhi, Jambo TV ilizungumza na familia ya pili ambao ni wanusurika wa maafa hayo, baba na mama, nao wakielezea hali ilivyokuwa.
Ninaitwa Sarafina Edward Sokoine. Mi jana nilikuwa nimeshapika tukalala, nilikuwa nimeshalala. Sasa baadaye nikasikia mtoto wangu wa kike anapiga kelele nje. Akaondoka nje akasema, mama, haya maji mbona yananguruma sana leo? Sasa nilikuwa na ile usingizi kwa sababu nilikuwa nimekandika ile nyumba, nimechoka. Nikaingia kulala tu. Akaniambia, baba, maji yameshafika. Ndio mume wangu kutoka nje, kumbe mtoto yeye akakimbia kwenda kumuita majirani. Kaambia, jamani tokeni, maji imeshafika, ila huku kwetu haijafika sana, kimbieni mje huku tukimbie. Sasa na mimi kwa bado najivuta pale kitandani ili nitoke. Mwanaume akatoka nje, kutoka akaniambia, Mama Lucy, haya maji leo ni mengi. Nikamwambia, hivi nguo yangu nimeweka wapi? Sasa bado naangaza angaza nguo, nikanyanyuka. Nikawa sasa natoa vitu, kumbe maji yameshaingia kwenye mlango huko. Natoa vitu naweka juu, wale watoto wameshakimbia. Kana baki mimi, nikamwambia ngoja nitoe hizi godoro niweke juu ili maji yakiisha turudi tulale. Basi ndiye akaja karudi akanivuta. Yaani wewe bado unang'ang'ania ni vitu na unaona unakufa. Twende ili tunataka kutoka, maji kabomoa ukuta. Maji ilivyobomoa ukuta, maji kafurika moja kwa moja ndani. Tunatoka, maji imeshatufikia hapa. Huyu baba kaanguka chini ili akajitapatapa kwenye maji humo, na mimi nikajikongoja tukatoka kwenye maji. Kugeuka hivi naona majirani yangu naye maji yameshamlemea, wako kwenye maji humo. Wanalia. Kuangalia naona kama mwingine ameshafanya nini? Ameshapigwa na maji. Ikabidi nikimbie niweke watoto huko, nikimbie huku juu. Na nilikimbia hivyo hivyo uchi nilivyo, yani niko hivi hivi, sina hata jinsi. Labda mtajua jinsi ya kutusaidia.
Kwa hakuna chochote ambacho mmefanikiwa kukiokoa Kwa sasa hamna mahali popote pa kuishi.
Hakuna. Yani hatuna chochote, iwe bakuli hata kikombe cha kunywa maji.
Unaambia nini serikali ya mkoa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Yani tunamwambia tu atusaidie msaada, kwa sababu nina watoto. Jirani ndiye alitusaidia jana hapa sehemu ya kutuhifadhi kuanzia jana mpaka leo ndio bado tuko hapa. Hatuna sehemu. Hela zote ambazo huyu baba aliuza juzi zimeenda na maji. Yaani tuko hivi hatuna jinsi, hatuna chochote. Ndio sasa tulikuwa tunaomba msaada kwa serikali atusaidie jinsi ya kutuhifadhi tupate hata mwanga ya kuanza.
Naitwa Edward Sokoine Chiro Msegere. Nilinusurika jana kwenye tukio ya maji, ilinivamia kwenye nyumba wote, tulikuwa na familia mbili tofauti. Wenzetu wao wamekufa watu 9, wawili wameokolewa wakiwa hai. Lakini mimi nimebahatika kuokoa familia yangu na mimi na tu hamna chochote ambacho tena nimeokoa. Kwa hiyo hapa nilipo niko hivi hivi mnavyoniona.
Wewe ni baba ya familia watu wangapi?
Mimi nina watoto 9 na mke mmoja.
Na wakati tukio la maji kuvamia nyumba yako, watoto 9 walikuwepo katika nyumba?
Walikuwepo.
Wote 9. Na wote wameokolewa.
Eh.
Maji ulianza kuyashtukia muda gani?
Mimi nilikuwa nimeshalala, ila watoto wangu bado walikuwa wako hai, ndio walitoka nje wakaona Kuna maji nje, ndio wakaja wakatuita. Kwa ilikuwa kwenye muda wa saa 4 usiku.
Na vurumati ilianza muda gani sasa kuona kwamba maji yamekuwa mengi na sio sehemu salama tena kuendelea kuwepo eneo hilo?
Ilikuwa kwenye muda wa saa 4 tu.
Wakati huo sasa watoto wakuja kukuita, maji yalikuwa yameshakuwa mengi.
Kwa sababu tulikuwa tuko ndani na mlango tulikuwa tumefunga. Kwa hiyo
Na jirani yako nyumba nyingine pia walikuwa wameshashtukia au bado walikuwa hawana taarifa?
mimi nilipotoka nje nikawaona wao, na wao walikuwa wanaomba msaada na maji ilikuwa imeshakuwa mengi. Kwa hiyo sasa mimi nilivyofanikiwa kuokoa hao watoto nikakimbia kuita kutafuta msaada huku, nikaenda kwa mtendaji na majirani wengine, kwa tunapiga yowe ndio tukapata msaada.
Kwa katika ile familia ni wangapi ambao wamefariki na ni wangapi hawajapatikana pengine?
Ambao wameenda na maji walikuwa ni watu 9. Sasa kwa sasa
Nani ndo hao tunaambiwa wamepatikana?
kwa hiyo bado mmoja.